Hello wadau wetu wa KingoFarm, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Sasa leo ndugu yangu nataka nikwambie kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sana kwenye ufugaji wako au uleaji wako wa vifaranga. Huenda kuna kitu ukawa haukifahamu. Jamani, kwenye kipengele cha mimea kuna makala tuliitoa ilikuwa inazungumzia mimea ambayo huwa tunawapa vifaranga. Kuna mimea mingine tunawapa vifaranga sio kama wao wanaipenda sana, hapana, ila tunawapa kwa ajili ya kuwakinga au kuwatibia magonjwa. Ile pale pale tulikuwa tumeorodhesha mimea 10. Sasa leo nitakutajia mimea mitano ambayo vifaranga kwanza kabisa wanaipenda sana. Kama ukiblend ukaweka kwenye maji, halafu ukaweka na vitamini ya dukani, ukaweka na hii mimea, basi kuku wote watakimbilia kunywa yale maji ambayo yana hii mimea. Wakishaonja tu kwa mara ya kwanza, basi watakuwa wanarudi kwenye kopo lile lile. Ukitaka kufanya hivi, kama wewe una vifaranga wako, basi andaa makopo yako mawili ya maji. Kopo moja weka vitamini ya dukani na kopo moja weka hii mimea ambayo nitakutajia kama vitamini ya asili au kama booster ya asili. Alafu wewe mwenyewe utaona matokeo na utajua vifaranga wako wanapendelea sana mimea ipi. Hii tumeifanyia tafiti mimea mitano tu ambayo vifaranga wanaipenda sana, lakini pia inaongeza uzito kwa kasi. Kwa mfano hawa broiler ambao unawaona hapa, hawa broiler ndugu yangu leo wana siku ya 16, lakini uzito wao umeanzia kwenye gramu 900, kilo moja kamili, 1.1 mpaka 1.2. Leo hii ikiwa ni siku ya 16. Hawa vifaranga tumekuwa tukiwapa sana vile vitu ambavyo wao wanavipenda. Hii mimea, na sio kama wanaishia tu kuipenda, lakini pia ina virutubisho vingi sana ambavyo ni muhimu sana kwenye ukuaji wao. Kuna hii mimea ambayo inakuwa ina fibers au nyuzi lishe, lakini pia inakuwa ina amino acid kwa wingi, lakini pia inakuwa ina vitamini, ina madini kwa kiwango kikubwa sana, ndio maana vifaranga wanaipenda sana. Nadhani utakuwa unaona hawa vifaranga jinsi ambavyo wamejaa. Hawa hawajafikia kabisa hata kuuzwa, hawajafikia kabisa, hata mtu akiwataka hatuwauzi kwa sababu bado ni wadogo, ila ukiwaona kilo zao ni kilo nyingi sana. Kwa hiyo tunatarajia hapa mpaka kufikia siku ya 21 watakuwa na kilo 1.5 mpaka kilo 1.8, mpaka kufikia siku ya 21 mpaka 23. Ni kwa sababu ya vitu ambavyo tunawapa, lakini pia tunaangalia maendeleo ya ukuaji wao. Hii pia inatokana na kampuni ambalo wamekupa vifaranga. Umechukua vifaranga kwenye kampuni gani? Makampuni kwenye vifaranga yanatofautiana kidogo kwenye ukuaji. Kwa hiyo kama wewe ni mfugaji wa vifaranga, inatakiwa uwe unajua ni kampuni gani linazalisha vifaranga wa aina gani. Lazima uwe unajua sifa za kila kampuni la vifaranga. Na haya yote kama huyajui, huwa tunakushauri ujiunge na kundi letu lile ambalo ada yake ni 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Huwa tunaelekeza jinsi ambavyo sisi tunawahudumia vifaranga kila siku, lakini pia huwa tunatoa ushauri makampuni gani ambayo yatakupa vifaranga wanaokua haraka, na chakula kama unanunua cha dukani basi upate kwenye makampuni gani. Hayo yote huwa tunaelekeza mle kwenye kundi. Ukituuliza, ukituomba ushauri, sisi tunakupa ushauri bure kabisa, ikiwa tu umelipia ada ya 8,000 tumekuunga kwenye kundi. Sasa ngoja nikutajie hii mimea ambayo tumekuwa tukiwapa sana kwa sababu wanaipenda, lakini pia kwa sababu yana virutubisho ambavyo vinawafanya wakue haraka. Kwa wale ambao mmejiunga kwenye kundi, nadhani mtakuwa mnaelewa siku ambayo tuliwaingiza hao vifaranga, kwa sababu tulionyesha kuanzia day 1. Ukihesabu utakuta leo ni siku yao ya 16, lakini ukiwaangalia hapo unaona kabisa ni kuku ambao wamekua. Kwa wale ambao wako mjini wao wanauza kuku kwa siku 21, ndio nadhani wangekuwa wamefikia kama hao walivyo. Lakini sisi kwa huku kijijini huwa hatuuzi siku ya 21, huwa tunauza siku ya 28. Kuna sababu tofauti tofauti, kwa sababu huku tuliko watu wengi kuku wadogo hawawapendi. Kwa hiyo lazima kwanza wakue kidogo ndio tuwapeleke sokoni. Ila kama wewe uko mjini ukitaka kupunguza gharama za kufuga broiler, basi hii mimea itakusaidia sana, kwa sababu siku ya 16 tu utawatoa. Na kama utawatoa siku ya 16, maanake hii bajeti yote ya hapa mbele itakuwa imepungua na wewe utafuga kuku wako bila gharama. Kwa wale wa mjini wao wanauza 6500, 7000, nadhani hawa kuku ndio wamefikia kwa kuuzwa bei hizo 6500 mpaka 7000. Kwa hiyo ukiwafuga kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 16 mpaka 17 ndio ukawauza, utaona kabisa upo kwenye faida. Na vitu ambavyo vitakufanya uingie kwenye hiyo faida ni hii mimea ambayo nitakutajia, kampuni la vifaranga na kampuni la chakula. Haya yote ukiwa umejiunga, ukiwa una vitabu, utayapata vizuri kabisa. Tukianza na mmea wa kwanza ambao kwanza kabisa vifaranga wote au wa kienyeji, chotara, broiler wanaipenda ni toto la ndizi. Hili ambalo mnaliona hapa, au ule moyo wa kwenye ndizi. Hii booster ni booster ambayo kuku wanaipenda, sio tu vifaranga, hata kuku wakubwa. Ukitaka kufanya majaribio, weka makopo yako mawili. Kopo moja weka mchanganyo wenye hili toto la ndizi, kopo moja weka maji yako ambayo yana vitamin au booster ya dukani. Alafu wewe mwenyewe utaona ni kopo lipi ambalo watakuwa wanalikimbilia sana vifaranga wako. Kwa hiyo utajua kuwa vifaranga wangu wanapenda kitu fulani. Lakini pia kama una changamoto vifaranga wako hawapendi kula, basi ukiwapa hili toto la ndizi, wakisha kunywa haya maji huwa wanaenda kula chakula.
Kwa hiyo watakula haraka, watakunywa maji vizuri na watanenepa vizuri kabisa, watakuwa na afya njema. Ukija mmea wa pili ambao vifaranga wanaupenda sana ni majani ya mpapai. Majani ya mpapai ndugu zangu, kwanza kabisa yanaongeza uzito kwa kasi kubwa sana. Ukitaka vifaranga wako wanenepe ndani ya muda mfupi, wawe na afya bora, wape majani ya mpapai, wanayapenda sana sana sana. Lakini kitu cha tatu ambacho vifaranga wanakipenda ni vitunguu saumu. Vitunguu saumu vinapendwa sana na vifaranga sana sana sana. Ukiblend ukaweka kwenye maji yao ya kunywa, hayo maji watayapenda sana. Kitu cha nne au mmea wa nne ni tangawizi. Tangawizi pia inapendwa sana na vifaranga wenye siku 0 mpaka mwezi mzima. Ila kwa hizi siku 0 mpaka 14 huwa tunawapa sana ili iweze kuongeza hamu ya kula, iongeze fiber au nyuzi lishe ambazo zitasaidia mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo vifaranga wako watakuwa na afya njema kabisa. Na mmea mwingine ambao wanaupenda sana vifaranga, mmea wa tano, ni kama utaweza kupata beetroot. Hii beetroot sio kila maeneo ipo. Kama ulipo hapana beetroot, tumia carrot. Pia carrot inapendwa sana na vifaranga. Kwa hiyo hapa utaangalia kati ya beetroot au carrot. Kama vipo vyote basi utaweka ratiba li siku gani wape beetroot na siku gani wape carrot, kwa sababu vyote hivyo vinapendwa sana na vifaranga. Na hivi vitu huwapi tu, unazingatia kipimo maalum. Ili kuku wako waweze kuonyesha matokeo mazuri, lazima viwe katika kipimo maalum. Usikurupuke ukaweka tu, hapana. Tumia kipimo maalum kuwapa, na kuku wako utaona wanayafurahia yale maji, wanakunywa na wananenepa. Yani mabadiliko utakuwa unayaona kila siku, utakuwa unaona mabadiliko. Kwa mfano hawa kuku ambapo unawaona wametumia kwa zaidi ya 90% hii mimea ambayo nimekutajia mpaka hapa walipofika. Unaona kabisa wana uwezo wa kuingia sokoni, lakini gharama yao ya booster na vitamin ni ndogo sana. Yani ni ndogo sana mpaka hapa unapowaona. Wametumia gharama ndogo sana ya vitamin na booster. Ni kwa sababu tumetumia sana za asili. Matoto ya ndizi tunayapata bure. Ukija majani ya mpapai tulikuwa tukiyapata bure. Gharama ambayo tulikuwa tunanunua labda vitunguu saumu, tangawizi, carrot, beetroot, hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinanunuliwa. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo ukalinganisha na booster ya dukani, utaona kabisa hizi za asili zitakuwa zimesave hela yako kubwa sana. Sasa unaweza ukanunua hivi vitabu vyetu vya tiba za asili, vya booster za asili, vyote vina maelekezo yote. Tuna kile kitabu ambacho kinakupa ratiba ya kuwapa booster za asili kila siku. Wewe ukiamka asubuhi utafunua kitabu chako, utaangalia leo ni siku ya ngapi na unatakiwa uwape kitu gani. Hivi vyote vimewekwa kwenye ratiba maalum. Na pia tuna vitabu vile vya tiba, vya miongozo ya kufuga. Kila kitabu ni 10,000 tu. Ukilipia tunakutumia soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp. Vile vile tuna kundi la WhatsApp, ada yake ni 8,000 kwa muda wa miezi 2. Utaweza kuuliza maswali, utapewa elimu ya uleaji wa vifaranga na kadhalika. Lakini pia KingoFarm tunauza incubator nzuri na za kisasa. Incubator zetu jamani ni nzuri, ni full automatic na bei yake ni affordable. Mtu yoyote anaweza kununua na akaioperate kwa sababu zina uwezo pia wa kutunza joto kwa masaa 6 mpaka 8, na pia unaweza kuwa unaweka mayai kila siku. Kwa mfano umeokota leo mayai 10, utaweka kesho 20, kesho kutwa mangapi, unafungua unaweka, na yote yataanguliwa vizuri kabisa na utapata vifaranga. Ni tofauti kabisa na incubator za Mchina. Kama una changamoto ya incubator ya Mchina, ulishawahi kununua incubator ya Mchina inakusumbua, tutafute KingoFarm tukuuzie incubator ambayo ni hard body, ni ya chuma, full automatic na inatotolesha kwa zaidi ya 90%. Kama unahitaji huduma zetu, chukua namba hapo kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe.